إن
طيب اقرأ الحديث الذي بعده.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال حفظه الله تعالى: باب فضل عائشة رضي الله عنها. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب قال أبو سلمة: إن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما: يا عائش، هذا جبريل يقرئك السلام. فقلت: وعليه السلام ورحمة الله وبركاته، ترى ما لا أرى، تريد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Naam, babu fadli Aisha radhiyallahu anha. Mlango huu umekuja hivi hivi katika Sahih al-Bukhari kwenye kitabu Fadail as-Sahaba, umekuja babu fadli Aisha radhiyallahu anha. Huu ni mlango wa fadla za Aisha radhiyallahu anha, wa hiya siddiqa bintu Siddiq, si as-siddiqatu bintu Siddiq. Mama yake Aisha anaitwa Ummu Rumman bintu Amir. Mama yake Aisha anaitwa Ummu Rumman bintu Amir. Alizaliwa Aisha radhiallahu ta'ala anha kabla ya hijra kwa miaka 8. Kabla ya hijra kwa miaka 8. Mtume swalla sallam alipofariki, Bibi Aisha radhiallahu anha alikuwa ni msichana wa miaka 18. Alikuwa ni msichana wa miaka takriban 18. Na alifariki katika utawala, wakati wa utawala wa Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma, ulikuwa ni mwaka wa 58 Hijiria. Alisaliwa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Mwaka 58 Hijiria ndio Bibi Aisha amefariki. Na hakuwahi kupata mtoto, hakuzaa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu kadhalika wakimuita Ummu Abdullah, akinasibishwa na mtoto wa dada yake ibn ukhtiha ambaye ni Asma bintu Siddiq. Alikuwa na mtoto anaitwa Abdullah. Kwa hiyo akitumia kunia ya mtoto wa ndugu yake Ummu Abdullah, Aisha bintu Abi Bakr as-Siddiq, Siddiqa as-Siddiqatu bintu Siddiq radiyallahu ta'ala anha. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika sahihi yake anasema hadathana Yahya ibn Bukair, Yahya ibn Abdullah ibn Bukair al-Makhzumi, Yahya ibn Abdullah ibn Bukair al-Makhzumi al-Masri قال حدثنا الليث، قال حدثنا الليث. الليث هو ابن سعد الإمام، الليث هو ابن سعد أماني الإمام المصري، كإمام ومصري الليث بن سعد إمام أهل السنة. عن يونس وهو يونس ابن يزيد الأيلي، يونس ابن يزيد الأيلي. عن ابن شهاب وهو محمد بن مسلم بن عبيد الله بن شهاب الزهري. قال أبو سلمة، أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف، jina lake ndio kunia yake Abu Salama ibn Abd الرحمن ibn Auf. Amesema Abu Salama, inna Aisha radhiyallahu anha qalat, hakika Aisha radhiyallahu anha alisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawma, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja, ya Aish, ya Aish, ewe Aish, anamkusudia Aisha. Watu wa lugha, yani watu wa nahwu, wanasema kwamba hiyo ni tarkhim ya Aisha. Itajuzu njia mbili, itajuzu kusema ya Aishu fi lughati man la yantadhiru, na itajuzu ya Aisha fi lughati man yantadhiru.
Kama kusema ya Ja'fu na ya Ja'fa katika tarkhim, yani katika neno Ja'faru ukasema ya Ja'fa na ya Ja'fu. Ipi lugha yantadhir? Ya Ja'fa man la yantadhir. Wa in nawaita ba'da hadfi ma hudhif falbaqi yasta'mil mimma fihi ulif. Ibn Malik yasema hivyo, waj'alhu in lam tanwi mahdhufan kama law kana bil akhir wasfan tummima. Naam, wasfan tummima au wad'an tummima. Faqul fi al-awwal fi thamud ya thamu, tasema ya thamu wa ya thami ala athani biya. Ibn Malik yasema iko ufafanuzi mzuri katika mlango wa tarkhim pale. Kwa lugha man yantadhir itasema ya Aisha. Nyingine sikilizeni tu hivyo hivyo, itafika wakati inshallah mtakuja kuelewa lugha man yantadhir wa man la yantadhir. Ni mlango wa tarkhim unaitwa wa kwa hiyo ile mahaba yake na kubadiliza kwake kwa Aisha radhiallahu anha. Kwa baada ya kusema ya Aisha tu, amwambia ya Aish, akamkata jina lake. Inatokea hivyo mtu ya Mansuru, sema ya Mansur, kama vile Waswahili wamefanya Ramadhani utarama rama, anakata kabisa huko mwisho. Lakini katika nidaa inakuwa kwenye nidaa. Sasa Mtume swalla salam akamwita Aisha akamwambia ya Aish. Inafaa kwa sehemu mbili, ima kutia dhamma ukasema ya Aishu fi lughati man la yantadhir, kwa sababu ameshamaliza hapo, na itafaa kusema ya Aisha bila ya ta ule kule mwisho, lakini kwa fatha fi lughati man yantadhir, kuonyesha kwamba maneno bado yapo, lakini tumeishia hapa tu, tumekadiria sisi. Haya, kuna nini ya Aisha? Hadha Jibril yuqri'uki salam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Aisha radhiallahu anha, ewe Aisha, huyu hapa Jibril anakusalimia. Jibril anakusalimia Aisha radhiallahu ta'ala anha, anakusalimia wewe. Faqultu, nikasema, wa alayhi salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa hiyo hapa tunapata mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni lile ambalo tumeweka mlango huu kwa ajili yake, hadithi hii tumeiweka kwa ajili yake, nao ni fadhila za Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, asalimiwa na malaika Jibril. Yani Jibrili anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msalimie Aisha, mwambie assalamu alayki ya Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam afikisha salamu, amwambia Aisha wasalimiwa na Jibril. Allahu akbar, yani ni manqaba adhima jiddan. Kwa hiyo hii inaonyesha fadhila, hii ndio fadhila za watu wenye fadhila, watu bora hawa, mpaka wasalimiwa na malaika Jibril alayhi salatu wassalam, kwa kutajwa hasa msalimie Aisha. Sio wewe tu kutana na muuni mmoja ukwambie msalimie fulani tu. Au wewe waonaje mathalan mtu mkubwa kabisa ana cheo, ana nafasi, tajiri mathalan, amekutana na mtu fulani, bwana ukifika mahali fulani, ukifika Pongo nisalimie bwana fulani, alafu akija akwambia bwana mtu fulani akusalimia, kanisalimia mimi? Wewe una jambo kubwa kweli, wewe upewa salamu na mkubwa huyo. Ndivyo ilivyo, mtu aona fakhri bwana, kanisalimia, katuma salamu, kaja kanisalimia bwana, kamwambia mtu fulani nisalimie. Sasa huyu ni malaika Jibril ambaye ni mutaa thumma amin shadidul quwa, malaika wa Allah tabarak wa taala aliye bora, amemsalimia Aisha. Kwa hiyo katika faida tunayopata kwamba ni fadla alizonazo Bibi Aisha radhiallahu taala anha. Jingine ni pale unapokuwa umeletewa salamu kwamba bwana amfikishie salamu mtu fulani, kwamba mimi namsalimia, yuqri'uka salam. Kwa hiyo watakiwa ujibu useme wa alayhi salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, sio asante sana, asante sana. Katika sawa sawa bwana, sawa bwana, asante bwana. Sema wa alayhi salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Urudisha salamu kwake. Hii ndio faida ya kusoma. Habari za huku bwana, mwasalimiwa bwana. Haya bwana, asante, shukrani bwana. Uitikii salamu, itikia salamu. Tumeelewana jamani? Tuache ujinga. Unapoletewa salamu itikia salamu. Unanielewa ninachokisema? Sasa hii ndio faida ya kusoma. Ambaye hajasoma hawezi kujua mambo haya. Ambaye hakai kwenye madarasa hawezi kujua vitu kama hivi. Ambaye hafuatilii mambo ya kusoma, mambo ya durusi, hawezi kujua. Tabaki mjinga tu hivyo hivyo. Kwa kuna vitu vidogo vidogo vingi katika dini vinahitaji watu kujitaalamisha. Miongoni mwa hivyo ni hivi. Kwa hiyo Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa na ilmu hiyo, akajibu yeye wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hizi ni faida kuu mbili, lakini unaweza kuongeza ya tatu ni ile amana. Ukishabebeshwa amana, msalimie fulani, mfikishie mwenyewe salamu zake, sio baki nazo wewe mwenyewe. Sasa kwa kuna amana ya kufikisha salamu kwa Aisha radhiallahu. Katika maneno ya kawaida nimesema kama mfano waambiwa wewe yuqri'uka salam, sawa sawa ni kusema wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini katika hadithi imekuja hadha Jibrilu yuqri'uki salam kwa kasri ya kafu, kwa sababu ya mukhatab ni muannath, kafu ya mukhataba. Hadha Jibrilu yuqri'uki assalam, huyu hapa Jibril anakusalimia, anakupa wewe salamu. Faqultu wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh, nikasema wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tara ma la ara, unaona wewe mtume kile ambacho mimi sikioni. Tara, unaona wewe, ma la ara, kile ambacho sikioni. Kwa maana wewe umemuona Jibril, mimi sijamuona. Turidu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Aisha anamkusudia mtume sallallahu alaihi wasallam.